My guys, this is what we call controversial. Munazika Betty Bayo na saduku ya green. Hapa lazima chairman alikula pesa ya mazishi. I have to talk about this because kuna rangi nyingi za masanduku, majeneza that you can be able to bury someone. I love the car yenye Betty Bayo anazikwa nayo, yani yenye inamuendea mochari. It's a Mercedes Benz. Ni gari ya kifahari, hapo pesa haijakuliwa. Lakini kwa sanduku kuna sanduku za kiheshima. Mungetafuta sanduku ya mahogany alafu ambayo imepaintiwa brown ama imepaintiwa black, but mumeenda mkatafuta rangi inakaa ya muguka, hiyo ndio sanduku. Oh my God, I can't believe this. This is quite controversial. Hata before hata mambo ianze, mnasema tunakuwa dramatic. Okay, si tunakuwa dramatic, lakini hatujai kubali kitu kaa hii. Nani alipatiwa kazi ya kwenda kuchagua colors? Okay, you want this particular burial and funeral to be unique. That is why you have opted this particular option of choosing one particular color. This is a bad one. This is a tough one. This is something that I do not expect each and every particular day. My guys, ngoja tuone mazishi itakuwa vipi, because as of now saa hii ni saa 4 na dakika 30. Tulikuwa tumeambiwa mazishi itaanza saa 4:30, but saa hii ndio wanatoka mochari. So uhesabu time ya kutoka KU Referral Hospital, kutoka hapo hadi CFF Kiambu, twende Ndumberi Stadium, alafu tukitoka Ndumberi Stadium mazishi itafanyika pale Mugumo Estate. My guys, hii inakaa tutakaakaa. Wenye walikuwa wanasema hii mazishi itapelekwa haraka haraka kaa gari moshi, hiyo nayo mlikuwa mmekosea. Sasa wacha ni wainform mazishi ni saa zingine, not now. So for each and every one of you who want to be part and parcel of this particular burial in any way, you want to see how the burial is going, ibada iko live on YouTube, on Facebook, on TikTok. You can check it out. That is the reason that we were not able to go live, because Wonderful TV iko live, Karangu wa Muraya, Shiro wa GP. I can check out Muhia wa Maingi Media, Kameme Media, and there is K24 Media. So there is a lot of people who are live on air. Even Bishop Muthee Kiengei, Bishop Kiengei, by the way, Bishop Ben ako huko. I have also spotted a lot of celebrities in this particular whole burial, talking about Terence Creative, Millicent Chebet, kuna mtu amesema German Shepherd. So there is this particular controversial lady anaitwa Wanja Nyarari. Anakuanga kila mahali and everywhere he is or she is, huanga ana try to create drama. Anasema, I advised them to do this and this and this and they failed, but yeah, bado wako huko. Not to forget other famous artists akina Ben Githae, Shiro wa GP, Regina Muthoga, Jane Muthoni, Lois Kim. Yani naangalia hapa naona a lot of artists, content creators wote wako huku. Talking about Kikuyu content creators, talking about other content creators, because remember this, najua mwauliza mbona hawa watu wanafuatilia hii ibada ya mazishi. Betty Bayo was a content creator. Prophet Kanyari was a content or is a content creator. So we should be able to support our fellow content creators. Sijui mbona watu wengine wanasikia wivu ama wanasikia vibaya because hii ibada imechukuliwa sana na content creators. Kwani mlikuwa mnataka nani achukue? Hata kama unataka kusound bitter, lazima tukue fair na lazima tuangalie njia zote tuone venye itakuwa. Right now, a lot of things are happening. Kwa ground mambo ni mengi. Watu wako so dramatic because everyone want to be noticed in this particular burial. Naona watu Shikilia saduku wakiangalia kamera. Naangalia hata kaa saduku ni ya green. Nawaangalia sana. Wengine wana faint wakitaka kukiss sanduku. I see all these particular dramas na nyamazia, zingine I have to air, but it is what it is. And there is a lot of people. And when I see this particular funeral hapa KU, nakumbuka mazishi ya Brian Chira. Is it 2 years ago? 2, 3 years ago? 2 years. I guess it's 2 years. My guys, lakini hiyo kulikuwa kumejazana. Alafu hiyo siku kulikuwa kunanyesha asubuhi asubuhi. I remember KU venye ilikuwa inakaa, tunaambiwa tunaenda Githunguri, tunanyeshewa. It was tough. And seeing this, it's opposite. Sahi kuna jua. There is a lot of people, lakini sio wengi kaa wakati wa Chira. You know, Chira was the most controversial guy that you will ever meet. So mazishi yake ilikuwa imefurika watu. And now seeing Pastor Kanyari is involved in this particular funeral, na venye yeye ni dramatic, he is trying to move crowds. Wanasiasa pia nawaona hapa. I am seeing Honorable Anne Wamuratha, Mama County wa Kiambu. The other people that I'm seeing is Betty, the controversial member of parliament from Murang'a. Okay, Anne Muratha is from Kiambu. It's where women live for Kiambu. Naye Betty ni wa kutoka Murang'a. But Betty anakuanga controversial. Sisemi sasa huyu. And then this is the whole event. Watu wenye walikuwa wanaulizwa, wacha niwaambie, Betty alizaliwa, Betty Bayo, Beatrice Mbugua aka Betty Bayo, alizaliwa 1985. 1985. Nitawasomea hadi nini inaitangwaje ile nini eulogy nitawasomea. Alafu alikufa date 10 mwezi wa 11 2025. Oh my God, this is quite crazy. Lakini hapo kwa Sunrise hawajaandika date hasa. Wacha nitafute the original eulogy so that I can be able to tell you much more about this. Naona kuna mbona content creators wanakimbia hivyo? Kwani kuna moto? It seems like kuna fire mahali. Kuna mtu amekanyangwa ama kumeendaje? What's wrong? Okay, there is a lot of things, a lot of dramas. Cameras are moving. We are being updated. Watu wananyang'anywa simu na kamera. Okay, nimegundua ni nini. Watu waliambiwa wasipige picha place fulani. So kuna mtu alikuwa amepiga picha, kamera yake ikakujiwa na msanii moja. Sasa content creators wamesema leo mtatutii, hakuna kamera yetu mnaiba. Wameenda hapo mbio mbio, jamaa imebidi tu wapatiwe kamera haraka faster. So my guys, see you in the next episode. A lot is happening, but I'll continue updating you.